Ndio, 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 ndio. Ndio. Weka shangwe na vigelegele. Roga, roga, roga. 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 Wamama waruke. Ruka, ruka, ruka. Chu, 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 chu. Hapo, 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 hapo. Chu, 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 chu. Twende juu, twende juu, twende juu, twende juu. Weka mikono miwili juu. Juu, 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 juu. Kwa Yesu. Kwa Yesu, juu, juu, kwa Yesu. Juu, kwa Yesu, juu, juu, kwa Yesu. Juu, kwa Yesu, juu, juu. Sema juu, juu. Juu, juu. Sema juu, juu. Juu, juu, juu. Kele, kele. Kele, kele. Kele, kele. Kele, kele. Wai, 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 wai. Zame wa moyo, zame wa moyo, zame wa moyo. Moyo, zame wa moyo, zame wa moyo. Zame wa moyo, ngai baba, baba mwaneke. Zame wa moyo, zame wa moyo. Ui. Zame wa moyo, zame wa moyo. Woi mwadhani. Kele, kele. Kele, kele. Kele, kele. Luwe, luwe, luwe. Chezi luwe, luwe. Luwe, luwe. Chezi luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Sema luwe, luwe. Unawarushia moto. Kila moja rusha moto, rusha moto, rusha moto. Chukua moto, chukua moto, chukua moto wa Injili. Unawarushia moto. Kuwa tayari, kuwa tayari. Weka mkono juu. Oh, moto, moto. Oh, moto, moto. Moto, moto. Moto, moto. Moto, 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 moto. Rusha moto kwenu, rusha moto kwenu, rusha moto kwenu. Moto, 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 moto.
So nataka niombe tu wafike watu watano. Kama kuna mwingine, kwa sababu ya muda, njoo ushuhudie kile Bwana amefanya, na Bwana ataweza kutubariki. Tafadhali naomba wale ambao wanashuhudia, sema jina lako, ni nini Mungu amefanya. Enda direct kwa ushuhuda, ni nini Mungu amefanya, na usianzie mbali sana, usipeane hadithi kubwa, lakini enda direct to the point, ni nini Mungu amefanya, na Mungu ataweza kuwatenda mema. Sema jina lako, ni nini Bwana amefanya. Sami, peana kipaza sauti.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Kwa majina ni Mama Maina. Niko na ushuhuda siku ya leo ya yale Mungu amenitendea. Hakika nimeona upendo wake, amekuwa mwaminifu kwangu, ameendanisha na mimi katika safari, safari iliyokuwa ngumu. Lakini kwa haya yote nimemuona Mungu. Ushuhuda yangu ni ya kwamba nilikuwa mgonjwa na Mungu ameweza kuniponya. Na si kuniponya tu. Kuna watu wengi, unaweza kuwa mgonjwa uponywe homa, unaweza kuwa na kidonda uponywe hiyo kidonda. Lakini Mungu ameniponya kutokana na ugonjwa ambao unajulikana, ugonjwa ya kifo. Ugonjwa ya kifo. Ni kwa sababu ni wengi, wengi wakigonjeka hiyo ugonjwa huwa hawatoboi. Lakini niko na ushuhuda siku ya leo ya kwamba hakuna ugonjwa ambayo Mungu hawezi ponya.
Amen.
Ni kwa sababu Jesus Winner Nkubu tuko na ushuhuda. Ushuhuda wetu Jesus Winner Nkubu tutaishi kushuhudia ni ya kwamba Mungu anaponya kansa.
Pigia Yesu makofi mazuri. Asante Yesu.
Tena na tena. Ukigonjeka usiseme huyo ndio mwisho wako. Unaweza ambiwa uko na kansa uone mwisho. Ona Jesus, ona Mungu.
na uone mwanzo wako. Ni kwa sababu mimi kile Mungu ameniponya, ameniponya kutokana na kansa.
Hallelujah. Thank you Jesus.
Sina aibu nikisema hiyo, ni kwa sababu wakati niligunduliwa niko na hiyo, niliambia Mungu, Mungu ukikuja kunifikisha mwisho ya hii shida, nitakuja kukushukuru. Saa hii amefikisha hiyo mwisho, nimepona, niko free na niko na Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mbaki na amani ya Yesu.
Wewe ambao uko nayo, jipe moyo, maana Yesu angali anaponya hata saa hii.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mama Hosea ama Charity Gacheri, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mungu amenitendea mengi. Last week nilikuwa mgonjwa sana, nikawa na fura jicho. Hata Sunday wakati nilikuwa church, nilikuwa nimefinyiliwa sana, lakini nashukuru Mungu kwa sababu aliniponya, niko sawa. Nashukuru huyu Mungu kwa sababu kuna mahali amenitoa. Ushuhuda wa pili, nikiponya kijana wangu naye ameshikwa na kitu sikuwa naelewa. Akashikwa na kitu ikawa shingo imegeuka ikaenda pande hii, nikampeleka hospitali mchana. Kufika kitu saa 2 ikawa imeshindi sana. Nikampeleka hapo kwa Mwangi tena, akawa amepewa madawa, akadungwa sindano, tukakaa for 3 hours. Hakuwa ana improve. Hey, ikafika mahali akaniambia, mahali vile nimeona sasa utajipanga uende hospitali kubwa. Na nikapigia mchungaji tukiwa hospitali hapo tu tukingoja. Tukaomba, akaniambia mahali unaenda hospitali enda na malaika. Hata kama amekuwa ameshindiwa, Mungu atakushindania. Hakika huyu Mungu wa hii madhabahu alimsaidia, tulienda akapewa madawa tena, akabadilishiwa sindano. Sasa ako mzima, anaongea, anakula. Tutumainieni huyu Mungu, kuna mahali amenitoa. Hata kama unaona unadharauliwa ama nini, amini Mungu, siku moja atakuja kukutoa mahali hapo. Mbaki na Mungu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Ushuhuda, my sister.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Jina langu naitwa Josephine Award, natoka nchi ya Siaya. Yesu kwa Bwana asifiwe. Nimeokoka, penda Yesu mbele maisha yangu. Nataka kushuhuda ile Mungu alinitenda. Bwana asifiwe. Nilikuja hapa Meru, ndugu yangu alinileta hapa Meru kutafuta kazi, lakini kazi sijapata, lakini Mungu niko. Bwana asifiwe. Na vile nimekaa hapa, nilikuwa mgonjwa hata nimeshindwa ni nini. Nilikuwa nimeshika kufua, na nikienda hosi nimepata ni malaria, na ilikuwa pneumonia. Nimetibiwa hivyo siku mbili, damu imeanza kutoka kwa meno. Nimesema Mungu ni hii ni wako, mwili ni yako, maisha yangu ni yako. Bwana asifiwe. Vile nilikuwa nabidi kuomba Mungu, Mungu alinitenda, alinifanyia vizuri mpaka hiyo damu iliisha, sijui iliisha aje. Nashukuru Mungu sababu nimepona jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mpaka nishukuru Mungu sababu Mungu amenitenda. Amen. Tena nataka kupigia Mungu, nilikuwa naombanga, nilikuja hapa na dada mwingine hapa ninaitwa Mjaluo, iko hapa kwa hii kanisa. Sasa nilikuwa namwambianga, nilikuwa nakuja hapa kuwatafutia watoto wangu. Bwana asifiwe. Nilikuwa niko na mtoto mwingine alikuwa class, alimaliza 8 lakini alikaa ni kijana, alikuwa hajapata mali ya kwenda sababu ya kosa ya pesa. Tena nilikuwa na msichana mwingine alikuwa class 8. Bwana asifiwe. Kama Mungu unaomba na ukweli na Mungu anakushika mkono. Bwana asifiwe. Hiyo siwezi kusahau ile kitu Mungu amenifanyia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Kabisa. Amen.
Tena Mungu amenichukua hiyo mtoto kwa shule, amepeleka kwa shule nyingine, anataka kusoma mpaka form 4. Bwana asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Kama Mungu amekutendea mpaka upigie Mungu asante. Hakuna pesa yoyote nitapeleka kwa hiyo shule. Mtoto mpaka
Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yeah, sasa kama mtu iko hapa, hata kama iko na kazi yoyote anipatie nifanye, sababu iko na mwingine class 5 na ingine iko nayo hapa iko PP2. Bwana asifiwe.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Nimeomba. Amen.
Kwa hivyo kama huyo mwingine mama amesoma bila kulipia chochote, hata wengine Mungu atashughulika.
Mungu abariki.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Aliyeshughulika huyu anaendelea na form 4 na secondary saizi, hata wengine watashughulika. Sema amen na kazi utapata in Jesus name.
Bwana asifiwe, asifiwe tena. Kwa majina naitwa Sofia Kanana na nimeokoka. Nimekuja kushuhudia my nephew alifukuzwa shule. Kufukuzwa shule, visa yake tulikuwa tunagojea. Sasa akakuwa amechapwa, mwalimu akamwambia atoe viatu amchape huku. Sasa akatoka nyumbani akaenda kwa mamangu. Kwenda kwa mamangu, mamangu akasema hata muuliza kitu juu alikuwa out of stress. So hakutaka kumuuliza kitu juu angefanya anything yenye it's not valuable. Lakini nashukuru Mungu maana walipokuja hapa akaombewa, akafanyiwa counseling. After kufanyiwa counseling, kurudishwa shule, wakapatiwa barua walete roli ya mawe na mchanga. Kaambia mamangu hapana, juu mamangu hakuwa anataka arudi shule, alikuwa anataka visa yake iende ng'ambo asome. Nashukuru Mungu maana alikuja akafanyiwa counseling. After one week tukatumiwa message tupeleke embassy passport yake. Nashukuru Mungu maana huwa ina take 3 weeks, ili take 2 weeks na visa yake ikatoka, so anaweza travel any day na aende shule ng'ambo. Nashukuru Mungu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa
Kuna ushuhuda mwingine pastor kutoka kwa Mwenda.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mwenda, nimeokoka na nimeomba ruhusa nishuhudie. Ile barua nilikuwa nangoja za kazi zilitoka, za zile barua tulikuwa tunangoja za. Bwana Yesu asifiwe. Mi naitwa Mwenda na nimeokoka. Kevin Mwenda na nimeokoka. Nashukuru Mungu, zile barua tulikuwa tumengoja za kazi zilitoka last month mwisho hapo, ndizo nimekuwa nikifuatilia na this week actually nafaa kuwa nimereport by kesho hivi, na Mungu amekuwa mwaminifu. Amen, barikiwe. Niko hapa Consolata.
anaripoti hapa Consolata, kwa hivyo mmepata mtu wenu hapa karibu. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia vile Mungu anafanya? Wewe unasumbuka na watoto, kuna Mungu watoto alikupatia, wewe usiwe na stress. Ambia tu Mungu, hao watoto umenipatia na sina uwezo wa kuwasomesha. Mungu atashughulika. Wale wanasema kansa inaua, kansa inapona. Haleluya. Lako ni kuamini tu. Amini, wacha kusikiza ripoti za watu ya kwamba kuna jambo Mungu asiloliweza. Si watu wakikufa watu wanasemanga wafufuki. Lakini tuna ushuhuda wa Lazaro alifanya nini? Tuna ushuhuda Lazaro alifanya nini? Nani alimfufua? Yesu ako mpaka saizi na anafanya. Haleluya. Kwa hivyo usiwe na hofu na shinda yoyote ile, mpatie nani? Bwana Yesu, kwake inawezekana. Inua mikono yako juu, tunataka tumshangilie Yesu kwa matendo. Hata kama hujatendewa, nataka tumshangilie atende kesho kwako. Are you ready somebody? Inua mikono juu ya kichwa chako, shangilia Yesu kwa shangwe, ambia Bwana ni asante. Haleluya.
Mwingine akasema, ufalme wa mbinguni wafanana na mtu alipanda mbegu njema bondeni, siku adui kapanda magugu. Akatoa mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni wafanana na mtu alipanda mbegu njema bondeni, usiku adui kapanda magugu. Acheni mpaka siku ya mwisho, nitawaambia wale wavunao. Kusanyeni magugu muyachome, ngano iwekeni ghalani mwangu. Acheni mpaka siku ya mwisho, nitawaambia wale wavunao. Yakusanyeni magugu muyachome, ngano iwekeni ghalani mwangu.
Nitawaambia wale wavunao, yakusanyeni magugu muyachome, ngano iwekeni ghalani mwangu. Acheni mpaka siku ya mwisho, nitawaambia wale wavunao, yakusanyeni magugu muyachome, ngano iwekeni ghalani mwangu. Akasema kufanya basi watakaovunao. Bwana akasema msiyakusanye, msing'oe ngano pamoja nayo. Bwana akasema basi watakaovunao. Bwana akasema msiyakusanye, msing'oe ngano pamoja nayo. Acheni mpaka siku ya mwisho, nitawaambia wale wavunao, yakusanyeni magugu muyachome, ngano iwekeni ghalani mwangu. Acheni mpaka siku ya mwisho, nitawaambia wale wavunao, yakusanyeni magugu muyachome, ngano iwekeni ghalani mwangu. Acheni mpaka siku ya mwisho, nitawaambia wale wavunao, yakusanyeni magugu muyachome, ngano iwekeni ghalani mwangu.
Baba uliye mbinguni, Muumba wangu, nayaweka maisha yangu mikononi mwako.
Baba uliye mbinguni, Muumba wangu, nayaweka maisha yangu mikononi mwako.
Oh Baba uliye mbinguni, Muumba wangu, nayaweka maisha yangu mikononi mwako.
Baba uliye mbinguni, Muumba wangu, nayaweka maisha yangu mikononi mwako.
Wewe ndiwe Muumba wangu na Mungu wangu, maisha yangu bila wewe ni hasara tupu.
Baba uliye mbinguni, Muumba wangu, nayaweka maisha yangu mikononi mwako.
Maisha ya mwanadamu ni mafupi sana, bila ulinzi wako hapumui kabisa.
Baba uliye mbinguni, Muumba wangu, nayaweka maisha yangu mikononi mwako.
Wewe ndiwe usalama wa maisha yangu, tumaini na mwamba wangu daima.
Baba uliye mbinguni, Muumba wangu, nayaweka maisha yangu mikononi mwako.
Ni wapo safarini, ni wapo kazini, hata ni wapo nyumbani, ili ni ombi langu.
Baba uliye mbinguni, Muumba wangu, nayaweka maisha yangu mikononi mwako.
Ona duniani mna dhiki, duniani mna vita, umdhanie ni rafiki, kumbe adui yako.
Baba uliye mbinguni, Muumba wangu, nayaweka maisha yangu mikononi mwako.
Wakati wa furaha na wakati wa huzuni, nayaweka maisha yangu mikononi mwako.
Baba uliye mbinguni,
Oh, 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 oh.
Muumba wangu, nayaweka maisha yangu mikononi mwako.
Oh, oh, oh. Oh,
Si rahisi Mungu wangu aliye kinyume nami ama upande wangu.
Baba uliye mbinguni, Muumba wangu,
Oh, nayaweka maisha yangu,
mikononi mwako.
maana kikulacho kinguoni mwako, naye adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Baba liye mbinguni, ye mba wangu, nayaweka maisha yangu mikononi mwako Baba.
Baba uliye mbinguni, Muumba wangu, nayaweka maisha yangu mikononi mwako.
Oh, oh, oh. Nijapokataliwa, nijapodharauliwa, nijapotengwa mbali na watu wangu.
Baba uliye mbinguni, Muumba wangu, nayaweka maisha yangu mikononi mwako.
Oh, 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 nayaweka maisha yangu mikononi mwako.
Nayaweka maisha yangu mikononi mwako.
Oh, nayaweka maisha yangu mimi mikononi mwako Baba.
Nayaweka maisha yangu mikononi mwako.
Oh, wakati wa shinda na wakati wa raha,
Nayaweka maisha yangu mikononi mwako.
mimi katikati ya adui walio duniani,
Nayaweka maisha yangu mikononi mwako.
katikati ya maovu ya duniani
Nayaweka maisha yangu mikononi mwako.
Baba, oh, nayaweka maisha yangu mikononi mwako Yawe.
Nayaweka maisha yangu mikononi mwako.
Mimi, oh, nayaweka maisha yangu mimi mikononi mwako Baba.
Nayaweka maisha yangu mikononi mwako.
Oh, watu wanaponigeuka kinyume nami,
Nayaweka maisha yangu mikononi mwako.
oh, watu wanaponidharau, oh, Baba yangu,
Nayaweka maisha yangu mikononi mwako.
oh, niwapo kazini Baba yangu.
Nayaweka maisha yangu mikononi mwako.
Ni vyema kuweka maisha yako kwa Kristo, sababu kwake maisha yako yatakuwa salama. Hivyo basi wimbo huu unakufunza kwamba weka maisha yako mikononi mwa Bwana. Nayaweka maisha yangu mikononi mwako mimi
Nayaweka maisha yangu mikononi mwako.
Baba. Oh, nayaweka maisha yangu mikononi mwako,
Nayaweka maisha yangu mikononi mwako.
mikononi mwako.
Kwa mahali ambapo tumefika, sitaki kuchukua muda mwingi, naomba tusimame kila mmoja. Naomba tusimama na miguu yako, maana nahodha wako Stanley Gichunge ni kama amefika katika ukingo ili apatie yule nahodha mkuu aweze kuendelea kutoka pale. Haleluya. Kwa wageni, naitwa Stanley Gichunge na nimeokoka. Yesu ni Bwana, na nimeoa na nimebarikiwa. Amen. Unaweza kuwa unauliza yule alikuwa anatuongoza bwana anaitwa nani? Naitwa hivyo, umesikia. Na tunashukuru Mungu kwa neema ya Jesus Winner Ministry Nkubu. Sema amen. Nataka sasa tuweze kushukuru Mungu ili tuweze kumpisha mtumishi wa Mungu mpako mafuta wa Jehova akuje kuachilia baraka za mwezi wa 7. Ninajua kifurushi zako kiko. Halo, salimia jirani, mwambie baraka zako leo zimeandaliwa. Msalimie kidogo, mwambie baraka zako zimeandaliwa. Alafu sasa jifute kidogo. Hebu jifute kidogo, lakini usigonge mwenzako. Haleluya.
Inaonekana sasa sote tuko tayari. Naomba sasa tuweze kushukuru Mungu. Naomba mtumishi Kalonzo nafasi kushukuru Mungu kwa ufupi sana, na kisha nitamleta mtumishi wa Mungu. Funga macho yako katika jina la Yesu Kristo.
Na tuamini pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante.
Asante Yesu.
Asante kwa wema wako Bwana.
Asante Yesu.
Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Thank you Jesus.
Asante kwa sababu ya upendo wako.
Thank you Jesus.
Asante kwa neema yako Bwana.
Yes Lord.
Yesu, tunapoenda kusikia neno lako, tunakaribisha Roho Mtakatifu wa Mungu.
Oh yes. Karibu Roho Mtakatifu.
Karibu malaika wa mbinguni.
Oh yes.
Karibu ushirika wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Karibu ushirika wa mbinguni.
Oh yes.
Kwa maana Jehova Mungu uko mbinguni.
Ndio.
Jehova ni kuimba na kutukuza jina lako Yesu.
Oh yes.
Siku ya leo Bwana, kupitia kwa neno lako Bwana, wengi wanaenda kubadilika.
Mm-hmm.
Kupitia kwa neno lako Yesu, wengi wanaenda kuwekwa huru.
Oh yes. Ndio.
Kupitia kwa neno lako Jehova,
Thank you,
Yes.
wale wamefika mwisho,
Jesus.
Ndio.
Dear Bwana.
Yesu wanaenda kupewa mwanzo mpya.
Oh yes.
Oh yes.
Kupitia kwa neno lako Bwana, wagonjwa watapona.
Ndio. Yes.
Kupitia kwa neno lako Bwana, wengi Jehova Mungu wanaenda kubadilishwa maisha.
Ndio Bwana. Yes. Kwa jina la Yesu.
Jina lako lihimidiwe Bwana, jina lako litukuzwe Bwana.
Ndio. Oh yes.
Mnenaji wa neno Jehova ako mikononi mwako.
Ndio. Yes.
Yesu, mtumie kama chombo tu Baba, akaweze kupasa neno lako kupitia kwa watu wako Bwana.
Ndio. Oh yes. Ndio.
Na sifa na utukufu Yesu sitarudi juu mbinguni, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Oh yes. Ndio. Yes. Amen.
Amen.
Basi ninaomba kila mmoja inua mikono yako juu tunapopokea muda mwafaka, muda ambao ni wa kipekee, muda wa kujengwa, muda wa kuponywa, muda wa kuinuliwa na muda wa kujengwa tena. Are you ready somebody? Inua mikono yako, shangilia Bwana Yesu kwa shangwe na nderemo. Hallelujah. Karibu, karibu, karibu mtumishi wa Mungu.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Karibu uendelee.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja, ambia jirani yako kumekujwa. Na nimekuja na mafuta. Na sijakuja mikono mitupu.
Oh yes.
Nimekuja na mafuta. Na haya mafuta yameombewa. Na haya mafuta yako na nguvu. Kwa jina la Yesu Kristo. Leo, sema leo. Hata kama ulirogwa na yule alikuroga alikufa, leo. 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 Baraka zako sitaachiliwa. Somebody appreciate our God. Hallelujah. Na kwa sababu mimi si mchoyo, naweza guswa leo nikupake hii. Have a seat. Baba nipe funguo. Thank you. Praise and worship. Mungu awabariki. Nataka nimshukuru Mungu sana kwa sababu ya ibada ya leo, kwa sababu ya kiongozi wa ibada, waimbaji, fundi wa mitambo, kwaya zote, wale wote wamehusika kwa njia moja au nyingine kusudi kufanikisha ibada ya leo. Nasema Mungu wa uzima awabariki, awatunze na awatende mema in Jesus name. Sema big amen. Leo niko na mchupa hapa. Na hii mafuta hii ni ya kampuni mpya, hii imekuja. Hii ni ya kampuni mpya na nimeiombea. Iko expensive. Na ujue wewe ni expensive, na ujue leo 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 leo. Baba nipatie kabisa, usininyonge. Hey!
Yesu nipe funguo, Baba nipe funguo, Yesu nipe funguo kwa huduma yangu.
Woo! Hallelujah!
Yesu nipe funguo, Baba nipe funguo, naomba nipe funguo kwa maisha yangu. Nipe funguo Baba,
Fungua! Hey!
nipe funguo Yawe.
Aya!
Oh, naomba funguo. Naamka asubuhi, naenda tafuta riziki,
Hey!
Naondoka, naenda tafuta riziki ili niwalishe ndugu na jamaa zangu.
Haleluya. Apostle.
Nikifika milango imefungwa, nikifika milango imefungwa.
Wamefunga. Walifunga kabisa.
Oh, naomba funguo
Lakini leo, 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 leo.
Yesu, nipe funguo Baba, nipe funguo, nipe funguo, nipe funguo, mwenyewe nimeshindwa, nipe funguo, nataka kwenda mbele, nimefika mwisho, nipe kushinda haya Bwana, nipe funguo Bwana.
Inua mkono uchukue funguo zako.
Nimetoka mbali mimi, nimejitahidi sana mimi, nimejitahidi sana kuyashinda haya magumu,
Tumetoka mbali sana. Tumelipa milioni 7. Wewe na mimi. Ukauza ng'ombe na kuku
nimekimbia sana mimi, nimetembea sana mimi Baba, imefika wakati sasa nimechoka, miguu yangu imelegea, nimekosa nguvu, maana nilifikiri hapa utakuwa mwisho wangu, kumbe bado safari ninayo,
sana. Ho. Waimbaji. Safari ya kwenda kanisa mpya.
kumbe bado natakiwa kuendelea.
Tainuliwa wewe.
Nami Baba, nipe funguo ili nifike pale, nipe funguo. Milango ya pale yote imefungwa, nipe funguo Baba,
Hey. Walifunga kabisa na wakatupa funguo. Lakini leo Baba
nipe funguo, naomba nipe funguo, Yesu nipe funguo, naomba nipe funguo ya maisha yangu, usiniache niteseke, nipe funguo, Baba nipe funguo, nipe funguo, nipe funguo, naomba nipe funguo ya maisha yangu.
nipe funguo. Thank you, thank you, thank you, thank you. Patia jirani yako high five. Wewe patia high five. Wachana vile amevaa, mpatie high five. Sijakwambia uangalie sura vile anakaa, mpatie high five. Sababu ukiangalia vile anakaa utamdharau. Lakini usimdharau, maana anapokea kifunguo leo. Na akipokea kifunguo leo, akifungua, kesho hautaamini kama ni yeye.
Yes. Amen.
Kesho hawataamini kama ni wewe.
Amen. Amen.
Hey!
Yes.
Unajua hizo nguo umevaa zingine watu wanaweza wakakudharau.
Yes.
Lakini ukipata kifunguo leo, ile milango utafungua, aki kesho hawataamini.
Ndio. Yes. Amen.
Kesho watashangaa.
Amen.
Leo ni siku ya kupokea funguo.
Amen.
Leo ni siku ya kupokea funguo.
Amen.
Funguo ya familia yenu, funguo ya kazi, funguo ya biashara, funguo ya maendeleo, funguo ya ndoa, funguo ya maono, funguo ya maombi, funguo ya utajiri, funguo wa utakatifu, ufunguo wa kujenga, ufunguo wa kwenda ng'ambo, ufunguo wa kupelekewa mahali.
Amen. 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 Ndio. Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Hey!
Yes.
Unajua mtu akiwa amepoteza kifunguo anakaanga nje.
Ndio.
Are we together?
Yes.
Mtu aliyepoteza ufunguo utamuona ana wasiwasi.
Yes.
Ana wasiwasi. Ulipotelea wapi? Funguo yangu, funguo yangu. Lakini atakapo kamata ufunguo wake utamuona anatabasamu.
Yes. Yes.
Natabiri kuanzia leo tabasamu yako inashuka, maana utapokea.
Yes. Hey. Hello.
Hey!
Hey.
Utatoka hapa na kifunguo.
Amen.
Na waliokutangulia walienda na miguu.
Ndio.
Wacha kuwa na wasiwasi, maana kifunguo unachokipokea ni cha nyumba yako na ufunguo wa gari lako.
Ndio. Yes. Ndio.
Waliotangulia na miguu tutawapata pata, tutawapita.
Yes. Amen. Amen.
Hey!
Amen. Amen.
Alafu mtu asilete pesa hapa tukihubiri. Wewe ukigusa utaweka kwa kikapu ya sadaka. Zikatai, lakini wewe weka kwa kikapu ya sadaka. Sio? Na itakuwa mzuri.
Funguo, gusa jirani yako mwambie ufunguo.
Ufunguo.
Nataka tuingie moja kwa moja, nataka nisome vitabu viwili. Vitabu viwili. Kifunguo. Tokea jirani yako mwambie kifungu na nguo. Na kinawekangwa kwa nguo. Kifu na kiko na nguo. Na pesa inakaanga kwa nguo. Na cheki inawekangwa kwa nguo. Na dola zinawekangwa kwa nguo. Na dhahabu zinawekangwa kwa nguo. Sababu nguo iko na mifuko. Na hiyo mifuko haijatoboka. Mifuko inayotokana na kifunguo ni mifuko iliyobarikiwa. Moja kwa moja kwenye kitabu cha Zaburi 51 mstari wa kwanza, kisha tutaruka twende kwenye kitabu cha Revelation chapter 1 and chapter 1 and verse 15. Tutaanza na Psalms, Saburi za Daudi. Maandiko inasema ni Daudi anaangalia, anaona kulingana na vile amepoteza kifunguo. Sema kulingana na vile nyumba yetu haina funguo. Unajua ni kwa imani tu. Kuna funguo unatafuta kwenu lakini silikuweko sikapotea. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na kifunguo, ukiwa na kifunguo unakuwa uko furaha, umefurahi. Lakini ukipoteza kifunguo wasiwasi inakuingia. Haleluya. Sasa kuna vifunguo vilipotea kwenyu. Utakubaliana na mimi? Sababu mtu akipoteza kifunguo, hata masaa ya saa 7 yakiwandia utaumwa na njaa na utakuwa na kitu cha kufanya, sababu wewe uko ndani na chakula kimefungiwa ndani.
Ukweli. Amen. Ukweli.
Hata kama kutanyesha, utasimama nje ya nyumba, utajiweka pembeni hapo, kunanyesha, utajidanganya umejifunga mfua, lakini miguu yako itapata matone matone ya maji kwa sababu uko nje.
Yes. Ndio. Ndio.
Lakini ukipata kifunguo,
Yes.
akiyo maisha uko nayo sio yako.
Yes.
Ukipata kifunguo, kuna watu hawataamini kama ni wewe.
Ndio. Ukweli.
Zaburi za Daudi 51. Daudi anaangalia, anaona kwao amekwisha poteza kifunguo. Anaangalia, anaona Aminadabu. Anaangalia, anaona hawa brothers wake ambao wanafanya kazi kwa serikali ya Sauli. Wengine ni mainspector, wengine ni ma-OCPD, wengine ni ma-OCS, lakini kuna funguo hawana. Maana wanatishwa na Goliathu, lakini hawana kifunguo. Lakini yeye akaomba rehema za Mungu, akamwambia na Mungu unihurumie. Kuna kifunguo ilipotea kwenu, ndio sababu kumejaa magonjwa. Kuna kifunguo kilipotea. Na take my words, kifunguo wakati kimepotea kinaweza patikana na mtu mbaya. Na adui yako akipata kifunguo anaweza time ukienda afungue achukue kitu kizuri kwa nyumba yako. Are we together? Na akifungua akichukua kitu kizuri anaweza weka kitu kibaya. Sasa kuna mtu alipata kifunguo akafungua, akaweka pressure, akafungua, akaweka ukimwi, akafungua, akaweka hasima, akafungua, akaweka rejection, akafungua, akaweka mashida ya kukosa kazi, biashara, familia, unachumbiwa, unatupwa kila saa. Wewe walifunga, wakafungia vitu vibaya ndani yako na wakachukua vitu vizuri. Ndio unaona pikipiki inapotea mwelekeo, inakulenga, sababu walipofungua waliweka ugongwa na pikipiki, ugongwa na gari, mzee aende, mtoto asisome, mzee akuwe mlevi. Ni kifunguo walipata, wakafungua, wakaweka vitu baya na wakafunga. Lakini Daudi sasa hapa ana realize, ni vizuri urealize wakati kwenyu watu walienda kwa waganga, kifunguo ilipotea. Wakati kwenyu watu walinamia Mungu mwingine, Mungu wa ukweli aliondoka, na alipoondoka mlipoteza kifunguo. Wakati uliavya mimba, kifunguo kilipotea. Wakati uliingilia ujambazi, bangi, ufutaji wa sigara na funjo hapa na pale, kifunguo kilipotea.
Sasa Daudi akakaa akaona ndugu zake wamekula hongo, wamefanya vitu vya ajabu kwa serikali, hawana ufunguo wa kuaccess mambo makubwa. Sasa Daudi hapa akaenda mbele za Bwana, akaomba Mungu, akamwambia, Mungu, tuingie sasa kwenye maandiko. Sababu hapa ndipo mwanadamu anaweza kusaidika. Kama unahitaji kifunguo number 1, mpaka ujue makosa yako, mpaka ujue ni wapi ulipotelea njia, mpaka ujue ni wapi mambo yaliharibikia. Tusome pamoja. Maandiko inasema, nihurumie ee Mungu kadri ya fadhili zako, ufutilie mbali makosa yangu kadri ya wingi wa huruma yako, unioshe kabisa hatia yangu. Daudi anakubali yako na hatia. Leo kubali uko na hatia, na inaweza ikawa wewe hauna hatia, ila umebebeshwa hatia ya mama yako, hatia ya baba yako, hatia ya brother yako, hatia ya sister yako. So muombe Mungu akuondolee hatia. Mstari wa pili, unioshe kabisa hatia yangu, unisafishie dhambi yangu. Verse 3, nakiri kabisa makosa yangu daima, naiona wasiwasi dhambi yangu. Kubali kuona dhambi yako. Kubali kuona ulikuwa mlevi. Kubali kuona uliiba. Hapa unaona tumekaa hapa hapa, hapa wengine ni former majambazi. Hapa tumekaa. Hapa tumekaa hapa, wengine ni former washawi. Na nikikwambia umewahi roga huwezi kubali. Nikikwambia wewe ulikuwa mganga huwezi amini. Haleluya. Haya, ngoja tuone waganga na msidanganye juu tuko kwa kanisa. Ulipiga ramli unaweza kataa. Ulipoteza funguo nyumbani, ulipoteza pesa, kuna kitu ilipotea. Uliweka mate hapa, alafu ukagonga. Ikakuonyesha direction. Umekubaliana na mimi? Kifunguo ilipotelea hapo. Sasa hapa ndio Daudi anasema, Baba, unisafishe dhambi yangu. Nakiri kabisa makosa yangu daima.
Ukweli.
Na anasema ninaiona wazi dhambi yangu.
Ndio.
Anza kuona dhambi yako kuanzia leo, na uambie Bwana akusamee, akutakase na akuondolee hiyo.
Yes. Nisamehe. Ndio.
Sababu mateso ambayo tunayapata siku ya leo wapendwa, ni matunda ya mbegu tulipanda tukiwa vijana.
Yes. Yes.
Makosa, mateso, failure tunapitia leo ni zile mbegu tulipanda tulipokuwa 18 years, 20 years, 22, 25.
Yes. Ndio. Ehe. Ndio.
Na unafikiria Mungu alisahau?
Yes.
Mungu hakusahau.
Ukweli.
Daudi sasa anaambia, baba yangu unihurumie, unioshe. Na mimi ninaomba siku ya leo, anza kuona makosa yako number 1, na uanze kukiri mbele za Bwana, na kukiri si kwa mdomo tu, na ubadilike.
Yes.
Uone ulikuwa unakuja kanisa saa ngapi, ukapotea, kuja kuchelewa.
Ndio. Ehe.
Ubadilishe hiyo utubu, na si kutubu kwa maneno tu, ni kutubu mpaka kwa matendo.
Ehe. Ukweli.
Uone ulikuwa unasimama na watu waliokuwa na mashinda, leo hauna hiyo.
Yes.
Uangalie uone kifunguo kilipotelea huko, ila mahali sasa umefika una wasiwasi ya kutafuta kifunguo.
Ehe.
Na ujue dereva akipoteza kifunguo gari haitaenda.
Yes.
Kwa hivyo ulipopoteza kifunguo maisha hayawezi yakasonga.
Ehe. Ukweli. Amen.
Ukipoteza kifunguo biashara haiwezi ikasonga.
Ehe.
Ukipoteza kifunguo kuliko pesa iongezeke, inaanza kupungua na unaanza kuomba madeni ambayo hayalipiki.
Ndio. Yes.
Sababu ya kupoteza kifunguo, wacha nikuonyeshe.
Ehe.
Ukipoteza kifunguo, hata ukisikia twende mbele za Bwana, kila mmoja anza kumshukuru Mungu. Wengine wanapiga magoti. Mbeleni ulikuwa unapiga magoti, ulipopoteza kifunguo hata huwezi piga magoti. Haya, wacha hiyo mtu amepoteza kifunguo, Baba na ni maombi. Na sasa hiyo kuna mtu anaitisha vitu, anaambia Baba tembea, Baba shuka, nitakase, niponye, fungua milango, ondoa aibu, natangaza pale kulifungwa itafunguka. Na wewe umesimama hivi uko hanging. Unategemea maombi ya jirani. Ukitegemea chakula ya jirani unaweza pewa, lakini si ya kushiba. Waliopoteza vifunguo madereva walienda hasara. Waliopoteza funguo madereva walichelewa kutafuta kifunguo. Daudi Akarudi kwenye njia za Bwana akamwambia Bwana, ninakubali mimi ni mwenye dhambi na nimeona kosa langu, nimeona dhambi yangu. Na anapoona dhambi yake anakiri na anaambia Bwana, unihurumie na unioshe. Ili hii yote anafanya ni formula ya kupata kifunguo.
Ehe. Amen.
Hello?
Hello.
Kuna nyumba ya mtu ulifunja? Kuna nyumba ya mtu ulifunja? Wewe turudi ukiwa 22 years. Wakati ulikuwa kama KD, ile iko ni KDG. Eh? KD DM. Wakati ulikuwa KDM. Yes, ulifunja ngapi? Wakati ulikuwa unapita kijiji, kijiji kinasema amepita kijiji. Unajua hapa tuko na former wesi wa kuku. Kuku aingelalia mayai kwa kijiji. Na uko hapa, baba nipe funguo mpaka utubu funguo ipatikane. Aigusa mtu wako, gusa jirani yako, muulize na ile dhambi ya kuiba pesa ya mama yako, unafikiri ulitubu?
Yako.
Muulize na ile mayai, muulize na ile maharagwe. Ongea na mtu, ongea na mtu, ongea na mtu,
Oh Yesu. Ndio.
ongea na mtu. Brian, ongea na huyu jamaa.
Yes.
Unajua wezi wako mpaka wanaiba mtu, mtu anaibiwa mzima. Dada anaiba mzee wa wenyewe
Ndio.
na anaenda na yeye.
Ukweli.
Mzee anaibiwa mpaka na kitambulisho,
Ndio.
anaibiwa mwaka mzima, miezi 6.
Ndio.
Na sasa uliokoka unasema baba nipe funguo. Unaambiwa, unaona kwa hiyo mzee 2014, 2012, 2010, hapo ndio funguo ilipotelea.
Yes. Ndio.
Wewe unaona yako ni kama ilipotelea wapi?
Ehe.
Kifunguo yako. Tuongee ukweli. Mtu aliyepoteza kifunguo kuna mahali anafikanga anajaribu means zingine za kuingia.
Yes.
Is it true?
Ndio.
Hata unajaribu kufanya fanya lock hivi, kacha, kacha. Hata unatafuta funguo ingine sasa inafanananga na hiyo, uone kama inaweza. Ujaribu kuona kama inaweza fungua. Mara ngapi umefungua haifunguki? Ni kwa sababu kifunguo unachotumia si hiyo. Na unajua kuna watu wanatumianga master key. Master inafungua, lakini si kwamba utakaa hapo. Master key. Ukifungua na master key, unajua sasa master key already kifunguo ndio umepata, umefungua, umeingia, umeaccess nyumba, lakini si yako. Sababu ingekuwa yako ungetumia master key. Hello? Sasa hapa Daudi anatafuta namna ya kupata funguo ambazo zimepotea kwa muda, na Israeli wanatukanwa na Wafilisti.
Ukweli.
Familia yenu siku ya leo, kubali kuna vitu hamwezi mka access.
Ndio.
That's why mnasoma na hakuna kazi.
Kweli.
Hapa kuna visungu mingi hapa, lakini hakuna kazi.
Ndio. Hakuna.
Sababu uko na karatasi, lakini karatasi haina kifunguo.
Hakuna.
Uko na good certificate haina kifunguo.
Aina.
Hapa kuna wandanda haki ya Mungu ako na kasura huu, lakini hakuna kifunguo.
Hakuna.
Mpaka unashindwa ni makeup sikuweka mzuri ama.
Hakuna.
Kuolewa si makeup. Kuolewa ni kifunguo, unafungua mlango wa marriage
Yes.
na unaingia.
Ukweli. Ukweli.
Hapa kuna wanaume wazuri, hata ukimwangalia hivi anakaa kama ako na pesa, lakini mwambie tukunywe chai hapa, taanza kukwambia wewe wacha hiyo mambo, tuone saa ingine, tuone saa ingine.
Ndio. Mhm. Yes.
Nikifungua hakuna.
Hakuna.
Na kuna mwanaume anapita tu ako na kiaburu, hata ukimwambia muingie hoteli kubwa Prime pale, atakwambia no, no problem, tuingie.
Mhm.
Ako na kiaburu nikiko na uchafu uchafu, lakini ako na kifunguo.
Ako nayo.
Unajua kifunguo inataka tu mwenye atajua kukibeba.
Yes.
Akihitaji mtu ate ako handsome, ate sijui
Mhm.
ako smart, sijui nini. Kifunguo kinataka mtu ambaye atajua kukichunga.
Ndio.
Na ndio niliona nyanya yangu akiweka kifunguo kamba na anahangi kwa shingo.
Yes. Yes.
Na ndio unasikia Biblia inasema na ushike sheria za Mwenyezi Mungu, usifunge kwa shingo yako.
Ndio. Yes.
Amen. Kweli.
Kwa nini nyanya yako, babu yako alifungia ufunguo na kamba kwa shingo? Na akifika kwa nyumba uliona anafanya hivi. Mnakuja, uone funguo, mnafika kwa mlango ya nyumba unaona anaingisha nguo mkono huku, anachomoa funguo tatu. Na siko na kamba, unasikia bili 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 bili. Anachagua moja alafu anakaribia kufuli. Sababu ya kuchunga kifunguo.
Kifunguo. Ukweli.
Yako umeweka wapi?
Ehe.
Uliza jirani, yako uliweka wapi?
Ya.
Na unajua kuna mtu alipata kifunguo akafungua mlango wa ndoa na hakujali mahali aliweka kifunguo na akaenda.
Yes. Ndio. Ehe. Na akaenda.
Sasa kama ulikitumia kifunguo kikakufungulia mlango, usipokitunza siku nyingine utahitaji kufungua mlango mwingine.
Ukweli.
Si kuna nyumba unafungua mlango wa kwanza,
Yes.
si umeingia table room.
Mhm.
Ukitupa hiyo funguo, kuna mlango mwingine unaitwa bedroom hapo ndani.
Ndio.
Ukitupa funguo, kuna mlango mwingine unaitwa kitchen.
Yes.
Kwa hivyo utakaa njaa. So kuna watu walifungua mlango mmoja wakatupa kifunguo, hawakutaka kujua kama kinahitajika kwa mlango mwingine.
Ehe. Ndio.
Ndio sababu siku ya leo nimekuja kukuambia Daudi hayuko, ni mimi na wewe tuko, tutubu dhambi zetu, tumtafute Jehova, tutafute ushirika na mbingu, turegeshewe funguo zetu.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Uregeshewe funguo ya pesa, uregeshewe ufunguo wa kazi, uregeshewe ufunguo wa kuendesha gari nzuri, uregeshewe ufunguo wa kununua shamba, uregeshewe ufunguo ujenge kanyumba jamani.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Wewe uone ukipoteza funguo utalala kwa neighbor, kwa jirani yako, sababu kuna milango hata ukikata na grinder ikatiki.
Yes.
So inabidi ulale kwa neighbor na nguo zile ulikuwa nazo vile vile. Sasa kesho utafute kukaa na kurudisha mshipi nyuma mahali ulipotezea nini? Funguo. Unalala kwa neighbor. That's why umekomboa. Hiyo kulala kwa neighbor ndio unaona umekomboa nyumba ya wenyewe, sio yako.
Amen. Yes.
Na ndio unaona every end of month unaambiwa namna gani?
Ndio.
Na si salamu, habari yenu, na sio salamu, ni rent inatakikana. Kifunguo.
Yes.
Kifunguo.
Kifunguo.
Natangaza kwa jina la Yesu, wale mnahitaji kifunguo, ukikipata siku ya leo kitunze.
Yes. Ndio. Yes.
Ambia jirani yako, tunza, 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 tunza.
Tunza, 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 tunza. Amen.
Ukipata gari moja, tunza kifunguo.
Yes.
Ambia Baba asante, inaguruma iko hapa, tunza.
Ndio. Yes.
Ukipata mtoto mmoja, ambia Bwana asante, weka hapa, tunza kifunguo.
Asante. Amen.
Ukipata shamba, weka kifunguo hapa, tunza.
Amen.
Sio shamba ililete kifunguo, ni kifunguo kinalete baraka.
Yes. Amen. Amen.
Soma Ufunuo, Revelation. Leo nataka upate kifunguo. Na leo ukipata kifunguo, ondoa wasiwasi, maana aibu zote zitaondoka kwa maisha yako. Aibu zitaondoka, changamoto zitaondoka, mapepo wataondoka, majini wataondoka, failure zitaondoka.
Amen. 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 Amen.
Umepata revelation? Revelation, Ufunuo. Na ali hai, mimi nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Basi yani funguo ziko sasa. Ni Yesu anasema ako na funguo ya mauti na kuzimu. Mauti ni kila aina ya diseases. Haifai kuingia ndani yako ukiwa na kifunguo, sababu unafaa ufungue mlango wa uponyaji, ulete uponyaji ndani yako, ufungue mlango wa vitu vizuri. Na natangaza siku ya leo, mahali funguo zako zilipotelea, nitakupaka mafuta, nitakuitishia malaika, atakutangulia, atakuongoza.
Amen. Ndio.
Exodus 23 20 verse 23 inasema, tazama nitatuma malaika aende mbele yako, akutangulie, akuongoze, akufikishe mahali nimekuwekea baraka zako.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Kuna mahali vitu zako zimewekwa, kuna mahali ahadi zako zimewekwa, kuna mahali biashara yako imewekwa, kuna mahali watoto wako wamewekwa, kuna mahali nyota yako imewekwa, kuna mahali ushindi wako umewekwa.
Ehe. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Lakini siku ya leo nataka niongee na mtu Shoka na maisha ya aibu.
Yes.
Akipakwa mafuta leo, uende baraka yako, uende kazi yako, uende biashara yako, uende nyumba yako, uende pasipoti yako, uende visa yako, uende afya yako, uende maendeleo, uende ukafanikishe. Watu wa nyumba yenu wanalia, wanateseka, hawana wa kuwasaidia, lakini ukipata kifunguo wewe utawasaidia. Ukipata kifunguo utawafungulia milango. Wamebisha miaka mingi, wamehangaika sana, wameteseka sana, wamegonjeka sana, wameonewa sana, wamerogwa sana, wamepigwa sana, lakini leo ukipata kifunguo ni kufungua na kuingia, ni kufungua na kuingia. Ambia jirani yako, kufungua na kuingia, kufungua na kuingia, kufungua na kuingia, kufungua na kuingia.
Na kuingia. Na kuingia. Na kuingia. Amen.
Ambia huyo ni kufungua na kuingia, sio kulala.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ambia mtu nitaingia leo.
Nitaingia leo.
Unajua kuna mtu anakuangalia anaona ni kama huwezi ingia.
Ehe.
Kuna mtu anakuangalia anaona ukai Range Rover.
Ingia.
Kuna mtu anakuangalia tu anaona unakaa kakoromonde, kagari kakoromonde.
Ndio.
Akikuangalia hivi. Akiulizwa gari yako ni gani? Anasema ni K ile Sendi W ya zamani. Mimi nasema hivi, wewe unafaa.
Yes. Ndio.
Ukipata kifunguo utaingia kwa kitu kizuri.
Ndio. Yes.
Ukipata kifunguo utaingia kwa baraka zako.
Ndio. Ndio.
Ukipata kifunguo, waliokukataa watarudi tena, waliokutoroka, waliokuogea, waliokusheka, waliokuaibisha, ukipata kifunguo, haleluya, watakuja, watakuinamia.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Hey, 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 hey.
Hey, hey.
Unajua ukipata kifunguo, kifunguo utafungua banki.
Ndio. Yes.
Ukipata kifunguo utafungua utoe dhahabu.
Ndio. Amen.
Ukipata kifunguo utafungua utoe maisha mazuri.
Yes. Ndio.
Waliosema wewe ni bure wakakutukana, watakuja watakuita majina ya ajabu ajabu, majina ya kipekee.
Ndio. Yes. Amen. Yes.
Watakuita mheshimiwa, watakuita mdosi, watakuita your honor.
Ndio. Ndio. Yes.
Hata wengine watasema huyu ni ndanda yetu na wewe si ndanda yao.
Yes. Ndio.
Wengine watasema huyu ni ndugu yetu na ukweli wewe si ndugu yao.
Ndio. Yes. Amen.
Niongeze kambisi baba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Natangaza leo, ile milango kwenu ilifungana, ile milango ilifungwa.
Leo. Ndio. Yes.
Kuna mganga alikuja kwenu leo, ile mafuta nitakupaka.
Yeah. Ndio.
Huyo mganga asipookoka itabidi aokoke.
Yes. Hey, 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 hey. Hey, hey.
Natangaza leo, hata kama mafuta imepanda, washa kuogopa, pandisha imani.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Hata sisi mafuta yetu yameinuka, anointing iko hapa na imepanda, imepanda, anointing imepanda, anointing iko juu.
Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen. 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 Aya.
Wanaume mnashika hii,
Yes.
si uishi kwa vibarua, kwa mashamba ya watu.
Ukweli. Ndio.
Dharima kutoka hapa
Ehe.
mpaka hapo 10 by 10. 10 nyingine ndio hiyo. Na ulime mzuri, nasema hata wewe unaweza kuwapimia.
Kwa jina la Yesu.
Hata wewe unaweza kuwapimia.
Ndio.
Inua ya juu. Hata wewe unaweza kuwapimia.
Yes.
Hata wewe unaweza kuwaajiri.
Ndio.
Hata wewe unaweza kuwa bosi.
Amen.
Hata wewe
Hey, hey.
nasema hata wewe, hata wewe, hata wewe na wewe.
Hata wewe. Hata wewe. Hata wewe. Na wewe.
Hey, nasema hivi, sikia, na hii ni unabii.
Hey. Uh-huh.
Hata wewe unaweza zunguka na kiti.
Amen.
Hata wewe unaweza.
I receive it.
Hata wewe.
I receive it. I receive it.
Unaambiwa nipe maji moto.
Ndio.
Anazunguka na
Na kiti.
Fungue ile mlango na ile ingine na ufanye 1 2 3.
Yes.
Na ufanye haraka. Anazunguka na kiti.
Na kiti.
Nasema hata wewe.
Hata wewe.
Hata wewe unaweza kalia.
Hata wewe. Ndio.
Hey, hii kiti haikaliwi na magoti, ni kukalia.
Hey. Yes.
Hata wewe unaweza kalia.
Unaweza. Hey, hey.
Kuna matajiri unaona kwenu, na wako juu, mnajidharau.
Ndio. Yes.
Hata wewe unaweza kuwa juu, hata wewe na wewe.
Yes. Na wewe. Yeah.
Pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Hey, hey.
Unajua watu wamepoteza funguo mpaka wakapoteza akili.
Ndio. Yes.
Gusa jirani yako, mwambie zangu zinapatikana leo.
Zangu zinapatikana.
Mwambie zangu zinapatikana.
Zangu zinapatikana leo. Hey, hey.
Wewe usitishwe, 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 usitishwe.
Ndio. Yes.
Mwambie leo zinapatikana.
Leo zinapatikana.
Mimi nilienda kwa my bishop nikiwa kijana, hata sina ndefu.
Ndio.
Nilikuwa nimevaa t-shirt haina mikono, hata haina kola. Imeandikwa hapa kwa kifua Maye, jina ya Wandanda, na hata sikuwa najua. Bishop akaniambia kuna kifunguo. Haki ya Mungu, hata wewe nakwambia kuna kifunguo.
Amen.
Yako ni kuamini tu.
Amen.
Na leo niko hapa.
Yes.
Leo niko hapa.
Ndio.
I salute my bishop.
Yes.
Hallelujah.
Hey.
Endelea my father.
Hey.
Watoto tuko nyuma, tuko nyuma.
Yeah, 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 yeah. Inawezekana.
Unaona vile watu wamepoteza funguo wako wamekaa hivi.
Kweli. Ndio.
Hiyo ni kupoteza funguo.
Yay!
Funguo zilienda.
Zilienda.
Mpaka wangapi? Atevasa anasema nini? Pia mtu tash.
Amen.
Gusa jirani yako mwambie fire.
Fire.
Pia wacha, wacha, mwambie wacha hiyo, wacha hiyo.
Wacha hiyo, wacha hiyo.
Hey!
Hey!
Hata shinda zingine ziko kwa familia na vita havieleweki, ni kwa sababu funguo zilipotea.
Zilipotea.
Rudisha pale ilikuwa baba. Haleluya.
Amen.
Sababu funguo zilipotea.
Zilipotea.
Maisha ni kung'ang'ana, kila kitu ni kung'ang'ana.
Yes.
Natangaza leo unachukua kifunguo yako, yako na ya nyumba yenu.
Yes. Yo.
Na wewe natangaza leo utaongoza kwenu, utaongoza kwenu, utaongoza kwenu.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Amen.
Hey!
Yay.
Tuelewane kitu kimoja.
Ndio.
Kuna watu kazi yao ni kukupinga, ni kukupiga, ni kuongea mabaya yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Washana na wao.
Yes.
Wewe pokea kifunguo.
Amen.
Pokea kifunguo.
Amen.
Pokea kifunguo.
Amen.
Pokea yako.
Amen.
Na wewe yako.
Amen.
Hata wewe.
Amen.
Na wewe.
Amen.
Hata wewe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hey!
Hey!
Funguo. Nasema funguo.
Funguo.
Nani ako na kifunguo ya gari? Ndio hii. Unaona hii kifunguo ni ya gari. Ikipotea unaweza tafuta ukiwa na huzuni.
Yes.
Kikipotea unaweza tafuta ukiwa na huzuni.
Unaweza tafuta.
Mpaka ukawa na wasiwasi, sasa nitalala wapi? Gari yangu sasa nitaenda na nini? Na ukakuwa roho yako haina furaha. Roho yako haina amani.
Ndio.
Lakini kuna Mungu akiongoza macho yako yajue mahali funguo ziko, utabadilisha sura, utakuwa na tabasamu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Natangaza leo, funguo zile zilipotea zimepatikana.
Leo. Yes. Amen.
Zile funguo za kwenu zilipotea zimepatikana.
Yes. Ndio. Amen.
Zile funguo nyanya yako, babu yako walishimbia kwa shamba, wakashimbia kwa nyungu, leo zimepatikana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Leo. Hey! I receive it. In Jesus' name.
Nionyeshe sura ya mtu aliye na funguo.
Yes.
Si nionyeshe sura nyingine ya ajabu.
Tio, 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 tio.
Baba nifungulie mlango. Si funguo imepatikana, twende.
Baba nifungulie milango.
Mlango.
Baba nifungulie mlango.
Baba nifungulie mlango uliofungika. Kuna watu walifunga na wakaenda wakicheka. Wakisema sasa wacha tuone. Wacha tuone vile kataenda. Wacha tuone vile katasema.
Yes.
Lakini atukuzwe Jehova.
Ndio.
Ametuambia sasa kando na funguo za milango, hata ufunguo wa uzima usiwa, ufunguo wa mauti, ufunguo wa kaburi, yeye ako nao, na wote wamwaminio wanapokea leo.
Yes. Ndio. Yes. Hey, hey, hey. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Hey.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Natangaza leo Nyumba yenu haijalishi ni miaka ngapi mmekaa bila funguo.
Amen.
Are we together?
Yes.
Hii ni unabii ninatoa leo.
Ndio.
Mmekaa bila kifunguo.
Yes.
Mmekaa nje.
Ndio.
Mmenyeshewa.
Yes.
Mmeumwa na njaa.
Ndio.
Hamjapata maji.
Yes.
Changamoto pande zote.
Yes.
Huwezi badilisha nguo sababu mko nje na hakuna kifunguo.
Ndio. Yes. Yes.
Natangaza leo kifunguo ya kwenu kimepatikana.
Leo. Yes. Ndio. Yes.
Kifunguo ya kwenu imepatikana.
Yes. Ndio. Yes.
Kifunguo ya kwako imepatikana.
Ndio. Yes. Ndio.
Kifunguo ya baraka, kifunguo ya ushuhuda.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yeah.
Hey. Amen.
Wachana kale kazi yake ni kusimama tu kwa kanisa na kusema wacha nikwambie, utapokea kifunguo, wataachwa, wataona kwa macho, wataona kwa macho, wataona na watasilia.
Yes. Ndio, ndio, ndio. Wataona. Wataona, wataona. Hey, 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 hey.
Hello?
Hello.
Yule msichana nilikuwa nataka kuoa akanikataa. Jana nimempita na gari yangu mosmos. Mosmos. Aliniangalianga hivi. Siku moja aliniangalianga hivi. Nikiwa na t-shirt na trouser ya Max. Unajua trouser ya Max iwezi fiti mzuri hapa kwa mtu amekonda jeans. Jeans kuna vile inakaaga kama imebeba machomelea. Aliniangalia hivi. Na akae. Na mimi jana nilimwangalia hivi. Exactly vile aliniangalia.
Ndio.
Kuna watu walikudharau, utawaangalia hivyo,
Hey, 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 hey. Utawa.
hey! Wase, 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 kuna watu waliona mko hapa wakawaita wajinga, wajinga wa Jesus Winner, wajinga wa Pastor Jacob.
Hey! Rakakakaka. Siku. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Sasa funguo leo zinaashiriwa, mtawapita kwa barabara.
Yeah. Amen. Amen.
Eh? Unajua kuna mtu anakuambianga bado uko hapo. Unarauka asubuhi saa 12, saa 1 uko kanisani.
Ndio. Yeah. Kweli.
Ukiabudu hapo tu ni kama unaabudu Pastor Jacob.
Ndio.
Hata Pastor Jacob anaabudu Jehova.
Yes.
Ndio tupate kifunguo.
Hey, hey, amen. Kifunguo.
Hey, wale mnaoshaka kanisa, sikia ujumbe wenu.
Hey. Ndio. Yes.
Funguo yenu imeashiriwa.
Hey.
Funguo ya baraka, funguo ya ushindi.
Ndio.
Ndio hiyo pokea, ndio hiyo pokea.
Yes. Amen. Amen.
Funguo ya maendeleo.
Amen.
Oh, hiyo biashara haitaisha, haitaisha, haitaisha.
Hey. Amen. Amen.
Wewe hautakufa, wewe utaendelea, wewe utainuliwa, wewe utashinda.
Amen. Amen. Yes. Ndio.
Wamekupiga, lakini Jehova mahali wamekufikisha kwenye hiyo ukuta kuna funguo.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Fungua hiyo ukuta, kuna funguo za kufungua hiyo baraka, kuna funguo za kufungua.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Amen. Amen.
Fungua, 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 fungua,
Fungua, fungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
fungua.
Hey, today I receive it now. Amen. Amen.
Eh?
Amen.
Kuna watu wako na experience ya mateso, lakini funguo leo
Zinapatikana.
umesukumwa na mashida na mateso na maadui na vita, umefika kwa kona, kwa ukuta, na hapo umefika no way through.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Jehova akikupatia kifunguo, hapo hakuna mlango, mlango inatengenezeka hapo hapo hapo.
Yes. Amen.
Woi Jehova, hapo my God, mlango inapatikana hapo.
Hapo. Hapo. Ndio. Hapo.
Anaitwa Waymaker.
Yes.
Walisema milioni 7 haitawezekana, lakini baba yangu amekuja na tukalipa.
Ndio. Baba yetu amekuja. Amen. We receive it, my God.
Wewe pigia mapepo kifu.
Yeah. Amen.
Natangaza kifunguo ya kwenu, ni wewe utabeba kifunguo ya baraka, kifunguo ya ushindi, kifunguo ya utajiri.
Yes. Amen. I receive it. I receive it. I receive it.
Haleluya!
Amen. I receive it in the name of Jesus.
Sikia, watu wengi hapa, gari zile nyingi zimeingia kwenu.
Ndio.
Ni gari ya polisi, ni gari ya mazishi.
Na gari ya kuchota.
Yeah.
Nabadilisha hiyo.
Ndio.
Maana unapata kifunguo, unafungua milango ingine.
Yes. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Zile gari zinakuja kwenu tu ni gari tatu.
Ndio.
Gari ya polisi ikikuja kushika chang'aa na pombe na kushika huyo mtu wa kwenu mwizi.
Yes. Uh-huh. Yes.
Gari ya pili ni ya mazishi.
Uh-huh.
Inatengenezewa njia tu four wheel inapanda inakuja pole pole inaingia tu imeleta maiti. Gari ya tatu ni ya kuchota.
Ndio.
Wanasema ng'oa hiyo mabati na utoe hiyo. Kifunguo kimepatikana. Gusa jirani yako mwambie zimepatikana.
Zimepatikana.
Aya, wacha mchezo. Gusa mtu mwambie zimepatikana.
Zimepatikana.
Ongea na huyo mwingine mwambie zimepatikana leo.
Zimepatikana leo.
Mwambie zimepatikana.
Kana.
Mwambie funguo.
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 Sasa anza kufungua.
Yes.
Anza kufungua wewe.
Hey, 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 hey.
Hey! Kuna watu waliingia wakafikiria wewe huwezi ingia.
Yes.
Yule Mungu aliwaumba na ndiye alikuumba, ndiye aliwapa uwezo wa kuingia.
Ndio. Yes. Ndio.
Hata wewe utaingia.
Amen.
Na ukiingia uingie na vile waliingia, unaingia ina style.
Uh-huh. Yes.
Funguo kwanza, tukiingia kwanza tunapitia mbafu.
Funguo.
Tukiingia tunapitia mbafu. Hello? Kwanza tunaoga. Tunyanyua ndevu na nywele.
Ndio.
Tunapitia dressing room.
Yes.
Tunavaa. Tukitoka hapo tunaingia sebuleni.
Ndio.
Kwanza tunakula tunashiba. Hello?
Hello.
Viatu tunavaa.
Ndio.
Tunatoka tunaenda.
Yes.
Kia Mungu. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu nakuita Yesu, ni wewe tu utaniokoa. Baba yangu, baba yangu. Baba yangu nakuita Yesu, ni wewe tu utaniokoa.
Jesus.
Hizo applications umetuma na uitangwi kazi, ninatabiri leo, enough is enough.
Ndio. Yes. Yes. In Jesus.
Umepata kifunguo ya kazi, ndio hiyo pokea, ndio hiyo pokea.
Yeah. Yes. Ndio.
Wewe uko ng'ambo, wewe uko Nairobi, wewe uko Mombasa, wewe uko Kampala, wewe uko Saudia, nasema pokea, nasema pokea.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yeah. Yeah.
Haya ya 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 ya, rapapapapapa.
Yeah. Yeah.
Nasema leo ukipokea unapokea, ukipokea unapokea.
Yeah. Yes. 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 Yes.
Gusa jirani yako, mwambie mapepo inaondoka leo.
Hey, hey. Hey.
Mwambie washawi, mwambie waganga, kuna malaika wameshuka, kuna malaika wameshuka, wanapeana funguo.
Now, now, hey. Ndio, ndio, ndio.
Kuna malaika wameshuka, wanapeana funguo.
Hey. Hey.
Malaika wameshuka.
Unapeana leo.
Pokea malaika wako, pokea malaika wako, pokea malaika wako.
Unapeana. Hey, hey, hey. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hata wewe pokea, na wewe pokea, na wewe pokea, hata wewe pokea, hata wewe ambaye waliiba funguo yako, pokea funguo yako.
Pokea. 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 Pokea.
Waliotumwa kukumaliza, pokea funguo.
Yes. Jina la Yesu. Pokea.
Waliokufunga ufanyiage watu vibarua, unafunguliwa.
Yes. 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 Jina la Yesu.
Pokea funguo, pokea funguo, pokea funguo.
Pokea. Pokea. Pokea.
Rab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 a, ribababababababa.
Raka. Roko seke.
Pokea, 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 pokea.
Pokea.
Kila moja simama, kila moja simama.
Yes, yes, yes.
Inua mikono yako mbele za Bwana.
Yes.
Malaika, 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 malaika.
Malaika. Malaika.
Oh, malaika, inua mikono juu, inua mikono juu.
Yes. Ndio. Yes.
Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Jehova, malaika wa kifunguo, malaika wa kuinua, malaika wa kuponya, malaika wa kupigana vita vyote.
Malaika. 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 Yes.
Ribakosote repeseketa rakazatoyo rokosotorinaya rimashenderinaye rimazeketa roforobozaya.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Pokea malaika, pokea malaika, pokea malaika, pokea malaika, malaika wa kufunguliwa, malaika wa kazi, malaika wa ndoa.
Pokea. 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 Yes. Ndio. Yes.
Wamekurushia kifo, malaika anaondoa kifo, inaondoka kifo, inaondoka kifo.
Yes. Malaika. Ondoka. Ondoka.
Kifo inaondoka, kifo inaondoka, kifo inaondoka, kifo inaondoka, kifo inaondoka. Rababababa. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Malaika wanashuka, Baba, malaika wanatembea, unapona hiyo infection, unapona hiyo infection, unapona hiyo kansa, unapona leo, unapona leo, unapona leo, unapona. Mara ya kwanza pokea, mara ya kwanza pokea, mara ya pili pokea, mara ya tatu pokea, mara ya nne pokea, mara ya tano pokea, ya sita pokea, ya saba kifunguo pokea, pokea. Rimama mama mama rokoshotoke refezeketa rimashandarababa roforebozaya rimaketa yabo doroborekoye sheketerikaya rimazatoye rimiriarikaya. Malaika, malaika, malaika wa muzako ya baba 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 baba. Pokea, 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 pokea malaika wako, pokea ndio huyo, pokea ndio huyo, pokea ndio huyo, pokea ndio huyo, pokea ndio hiyo. Mara ya kwanza, mara ya kwanza, fire! Mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, ya tatu, ya tatu, ya nne, ya tano, ya tano, ya tano, ya tano, ya tano, ya tano. Yekezaya rakosoto
Rakasa tababu leo.
ribakasato. Kila moja inua mikono juu, inua mikono juu kabisa. Kama umechoka na maisha, inua mikono juu, juu kabisa. Oh my God, oh my Father, my Kuta, kifunguo leo, kifunguo ya maisha, kifunguo leo Baba yangu, kifunguo leo, kifunguo, kifunguo ya wazee, kifunguo ya wamama, kifunguo ya vijana, kifunguo ya vijana, ya wasichana. Mara ya kwanza pokea, ya pili, ya tatu, mara ya nne, ya tano, mara ya sita, mara ya sita, ya saba, pokea. Tash, tash, tash.
Jesus mighty name.
Kuna watu wametupiwa mateso, funguo zilienda. Thank you Jesus, thank you Father. Malaika ndio huyo, malaika watatu, malaika watatu wako kona ile na wawili wako pande hii, wote ni malaika watano wameshuka kuwahudumia wale. Mko tayari? Ribaborebogozaya repezeketarinaya rimazekerinai roporekozaya rimazakaya babo roforekozaya rimaketarifai repezekonzaya rimasharibabo rokozotoye sherinetarifai. Malaika, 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 rapapapapapapa. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Rimasheko robozaya. Baba, malaika watano kona zote Bwana, malaika wako Baba,
Same haraka kidogo.
malaika wako, malaika wako, malaika Bwana, malaika leo, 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 nasema leo, pokea malaika, malaika wako, nasema leo, pokea malaika wakafunguliwa. Yeah. Riba baba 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 baba.
Amen.
Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Wale funguo zilienda zikachukuliwa zikawekwa kwenye nyungu, nyungu za uganga, nyungu za uchawi. Wale funguo zao zilienda zikawekwa kwa chupa. Nasema leo hiyo nyungu inapasuka, inapasuka, inapasuka. Malaika, malaika, hey! Malaika tembea, malaika Vunja, vunja, vunja hiyo nyungu, vunja hiyo nyungu, vunja hiyo nyungu, vunja, vunja, vunja hiyo nyungu, vunja hiyo nyungu, vunja hiyo chupa, vunja, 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 vunja. Ay, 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 ay. Vunja yote. Vunja, vunja hiyo, vunja hiyo, vunja hiyo.
Jesus
Waliochukua neti yako ya harusi wakaenda na funguo, sinaregeshwa.
Yes. Irejeshe.
Lazima itafanyika.
Kwa jina la Yesu.
Nasema leo ni total deliverance. Nasema leo ni total deliverance. Lazima utaendelea. Lazima utaendelea. Lazima utaendelea. Lazima utaendelea.
Kwa jina la Yesu.
Rima shaka rababo. Rovo rebabo zaya. Yeke ke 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 ke. Rabababababa. Ya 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 ya. Nasema leo mahali picha yako imewekwa. Niongezee kambisi kidogo. Kambisi kidogo tu baba. Mahali picha yako imewekwa leo, tash tash ya rabababa. Ye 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 ye.
La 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 la. Yes.
Nasema mahali leo picha yako imewekwa. Watumishi saidieni Bwana.
Yes.
Nasema leo mahali nguo yako iliwekwa, certificate yako mahali waliweka, nyota yako mahali waliweka, viatu vyako, nywele zako uliponyolewa, kuna mahali iliwekwa, kucha zako. Oh, leo fire, rusha fire, wewe ashiria, rusha fire, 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 fire. Inua mikono, inua mikono. Oh my God. Oh my God. Naambiwa kuna watu hapa wametupiwa roho za mateso, roho za madeni, roho za magonjwa, roho za kuaibishwa. Inua mikono upokee funguo ya maisha yako. Inua mikono upokee funguo ya maisha yako. Inua mikono sasa. My God, my God, my Father, my Father, my Father, my Father. Malaika, malaika, tembea malaika. Oh, malaika, malaika sasa, malaika wa Bwana, malaika wa Jehova, malaika wa tembee. Kuna ndugu pesa yake ilichukuliwa ikawekwa kwa nyungu, nyoka inalaliaga hiyo pesa, hawezi pata pesa. Leo, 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 leo hiyo nyungu na hiyo nyoka zinakufa. Fire, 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 fire. Rusha kule nyuma, rusha hapa mbele. Fire, wanaume, fire, fire, fire. Inue mikono juu. Usichoke, usichoke. Leo ni total deliverance. Leo ni total deliverance. Tutakuwa na Sunday tatu za kufuatana. Mafuta hii Sunday, mafuta hiyo Sunday ingine, na mafuta Sunday ya tatu. Mwezi wa saba mpaka mambo itabadilika. Mwezi wa saba, yule aliiba kazi yako ni mpaka itarejeshwa. Yule aliiba nyota yako mpaka itarejeshwa. Yule aliiba majina yako, yule aliiba watoto, yule aliiba pete yako, leo inarudi.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Kila moja tulia na ufunge macho. Tulia tu. Oh, oh. Ye baba baba baba. Inua tu mikono juu. Jiachilie tu kwa Bwana. Jiachilie tu kwa Mungu. Upate msaada.
Jina la Yesu.
Leo mahali walikuweka tunakutoa hapo.
Jina la Yesu.
Leo nakutoa hapo. Hapo walikuweka. Hapo walikuweka. Hapo walikuweka.
Ndio.
Just go round and check the sound side.
Yes.
Shh.
Yes.
Leo wataondoka.
Waondoke.
Leo wataondoka.
Ondoka.
Leo watakuachilia.
Achilia. Kwa jina la Yesu.
Jesus.
Mwachilie.
Walishika kazi yako leo tunairejesha.
Yes.
Oh.
Kwa jina la Yesu.
Fire. Leo ni mpaka kuna kitu inafanyika. Hatutakaa pamoja na waganga.
Yes.
Mambo ni mawili, waokoke ama waokoke.
Yes. Kwa jina la Yesu. Yes.
Tash. Leo, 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 leo.
Leo
Leo yule alichukua nyota yako.
inarejeshwa. Rejesha kwa jina la Yesu.
Leo ai anaachilia. Hata kama ni mkali, Yesu ni mkali.
Yes. Yes.
Jesus.
Hallelujah.
Hawatakuweza. Bwana Yesu atakusaidia.
Hallelujah.
Hawatakuweza.
Kwa jina la Yesu.
Kuna wadada wako hapa, mumechoka na maisha. Inua tu mikono, kuna malaika anawahudumia.
Hallelujah.
Oh. Shh. Thank you, Jesus. Shh. Out. Jesus. Out. Out. Loose. Come out. Rababababababababa. Yeah.
Yes.
Out, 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 out. Come out, come out, come out.
Out. Come out.
Mwache. Tash.
Mwachilie kwa jina la Yesu.
Tash.
Fire. Kwa jina la Yesu. Mwachilie. Mwachilie.
Nataka kukusaidia. Nataka kukusaidia. Jihadhari, na usipojiadhari utapewa sumu. Please be careful.
Jina la Yesu.
Be careful. Si hapo mbele si kuzuri. Oh. Shh.
Kwa jina la Yesu.
Tash.
Kwa jina la Yesu.
Mateso.
Ifike mwisho.
Come out. Shh. Mali umefika mwisho, hapo Yesu anaanzisha safari nyingine.
Kwa jina la Yesu.
Shh. Walishika kasi leo.
Yes. Leo mwachilie.
Funguliwa. Shh.
Mwachilie.
Out. Out.
Out.
Out.
Out.
Shh.
Kwa jina la Yesu.
Toka, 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 toka.
Toka.
Harakisha.
Harakisha.
Shh. Out. 2, 3.
Kwa jina la Yesu.
Inua mikono. Wale wamefuatwa na ndoto mbaya. Ndoto mbaya, weka mkono mmoja kwa kichwa, mkono mwingine uweke juu. Hiyo ndoto inaondoka saa hii.
Iondoka. Kwa jina la Yesu.
Kuna mtu aliota akiwa amekufa. Weka tu mkono mmoja kwa kichwa, hiyo ingine uinue juu straight. Hiyo ndoto walikuonyesha vile utakufa, hautakufa.
Hallelujah. Ndio.
Hautakufa.
Hautakufa.
Nasema hautakufa.
Hautakufa.
Umeweka mkono kwa kichwa na ingine umeinua juu.
Yes. Ndio.
Haya. Sikiza sasa. Sikiza. Sikiza sasa. Tererererere. Sikiza sasa. Sikiza. Tulia tu. Ninaondoa hiyo ndoto ya kushindwa.
Kwa jina la Yesu.
Ninaiondoa sasa.
Naindoa.
Thank you Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Thank you Jesus.
Thank you Jesus.
Wewe ndoto tumekushika mateka.
Tunakushika.
Ndoto ya kumaliza biashara, ya kumaliza ndoa, ndoto ya kumaliza makanisa, ndoto ya kumaliza waombaji, ndoto ya kumaliza wahubiri.
Tunakushika. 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 Tunakushika.
You are under arrest now.
Tunakushika. Jesus.
You are powerless.
You are powerless.
Every demon has been hiding in this congregation.
Yes. Yes.
Come out!
Toka.
Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name. Kuna mtu amerushiwa roho ya kujiua na mwingine ametupiwa roho ya kufutwa kazi.
Nafasi Jehova, nikueleze yaliyo moyoni. Nipe nafasi Jehova, nikueleze yaliyo moyoni.
Jina la Yesu.
Wanasema utashinda, lakini utashinda.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nakuletea kifunguo karibu tu.
Kwa jina la Yesu.
Walisema utaingia, nimekuja kusema utaingia.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Na utaingia maskini, utakuwa tajiri sana.
Kwa jina la Yesu.
Kila roho walikuwekea ya mateso tumeiondoa, tunaweka roho ya mafanikio.
Iondoke. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Receive it now.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Jesus. Oh, nipe nafasi Jehova, nikueleze yaliyo moyoni. Nipe nafasi Jehova, nikueleze yaliyo moyoni. Shh. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Huyu ndanda hatashindwa Bwana. Jesus. Na macho ipone. Oh, nipe nafasi Jehova, nikueleze yaliyo moyoni mwangu. Shh. Nipe nafasi Jehova, nikueleze yaliyo. Nipe nafasi Baba, nikueleze yaliyo moyoni mwangu. Shh. Nikueleze.
Tash.
Asha, sasa nyinyi mnanifuata tu ama mko kazi? Funguliwa, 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 funguliwa haraka.
Jina la Yesu.
Haraka.
Loose. Come out.
Kama kwa jina la Yesu.
Come out.
Jesus name. Oh, nipe nafasi Baba, nikueleze yaliyo moyoni. Oh,
Kwa jina la Yesu.
nikueleze. Unastahili kuabudiwa. Tererererere. Ehe, yes. Unastahili usivute sana. Unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili ye Baba wa mbinguni. Unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe. Viti kwa juu sana. Baba wa mbinguni, unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu. Isaac, ungenipea tu biti iko na volume ya chini, biti iko juu sana. Yeah, hapo. Unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu. Baba yangu.
Jesus.
Jesus name.
Funguliwa.
Jina la Yesu.
Tash.
Amusha hawa. Baba wa mbinguni. Asha please, Asha na watumishi msaidiane tu please. Sinasema waamushe, mnasaidia.
Toa mapepo, toa mateso, toa magonjwa, toa kifo, toa kifo, toa kifo. Kifo itoke, kifo itoke, kifo itoke, kifo itoke. Itoke leo, itoke leo, itoke leo. Come out.
Kwa jina la Yesu.
Hey, nakwambia leo Asha mtanionyesha style za Asha. Leo mtanionyesha.
Fungua pesa yake, fungua pesa yake, fungua maisha yake.
Funguliwa. Fungua. Fungua.
Fungua haraka haraka. Fire, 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 fire.
Fungua. Fire.
Fungua makanisa, fungua wahubiri, fungua mali yao.
Fire. Fungua.
Haraka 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 haraka.
Fungua. Kwa jina la Yesu.
1 2 Jesus.
Funguliwa.
Baba wa mbinguni. Kwa sio leo utakuwa huru na utateseka tena. Baba wa mbinguni.
Toa hii pepo, itoke, itoke, itoke.
Hey.
Toa pepo zote.
Toa.
Semeni fire. Kanisa sema. Ya pili.
Fire.
Fire. Toka leo.
Toka
Leo tumekukamata.
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Eh?
Yes.
Ate? Ate? Utaenda, utamwacha.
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 Mwachilie.
Utamwacha.
Mwachilie.
Utamwacha.
Mwachilie.
Leo utamwacha.
Mwachilie.
I leave you alone. No. No. That can't happen here. Yeah? Who are you? Who are you? Yeah? Wewe ni nani? Yeah? Wewe ni nani? Ate hujui na ulikuwa unasema tukuache. 1 2 3. Jesus name. Pata nafasi ukalie kiti chako. Kwa sia leo wale walikufunga na wakatuma mateso kwako, nimekuwekea baraka, utafanikiwa. Jesus. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Kama hujaokoka kuja. Baba wa mbinguni. Kama hujaokoka kuja nikuombea wokovu. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba. Leo utaenda. Leo utatoka. Leo utatoka. Leo utatoka kwa jina la Yesu. Leo tumekukamata.
Jina la Yesu.
Tunakumaliza kabo.
Jina la Yesu.
Come out.
Come out.
Enda kuzimu.
Enda.
Fire.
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 Fire. Yomasa.
Wewe
Jesus.
Jesus.
usiyejua kushindwa,
You are free. Jesus name. Habari.
wewe usiyejua kushindwa,
Oh, hakuna kama wewe Baba wa Isaac, maiki yako baba.
unayeshinda maovu,
Nione mikono ya watu waliopokea funguo.
Jehova Mungu kiongozi mwema,
Nione mikono ya watu waliopokea funguo.
tunasujudu tukisema
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Hakuna mwingine kama wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Bwana.
Back up, back up, back up.
Hatujaona kama wewe, ni wewe muweza yote, unaweza.
Wewe, ni wewe Bwana. Kila moja, funga macho yako. Funga macho yako kidogo. Inga metho. Close your eyes. Close your eyes. Uko hapo haujaokoka na ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu. Unataka uokoke, inua mkono wako juu. Kama haujaokoka, mimi sitakudanganya, uwe sipata kifunguo, kifunguo utapata. Kama unajua haujasimama mzuri, kimbia hapa. Unajua
Vile ulivyo hautapata hiki funguo. Come forward. Tuombe please. Sababu wengine wakipokea, kama hujaokoka hautapokea. Lakini ukiokoka utapokea. Ukimpokea Yesu unapokea kifunguo. Ukipokea Yesu unapokea ushindi. Ukipokea Yesu unapokea maisha. Kuna watu wako hapa, watu wanne hamjaokoka. Please, nakuita Yesu ni wa huruma, anakupenda. Njoo kwa Yesu. Njoo tu nikuombea wokovu. Wewe mwenye tu haujaokoka inua mkono juu. Hao wengine tulisema tufunge macho kidogo. Inua mkono juu kama hujaokoka. Watu wanne hawajaokoka. Watu wanne hawajaokoka. Ndugu mmoja na wandanda watatu. Aki ukipeana maisha kwa Yesu mambo itakuwa sawa. Ukipeana maisha kwa Yesu, hizi funguo zilipotea utazipata. Ukipeana maisha kwa Yesu, hizi funguo unaitangwa kazi, unafutwa. Watu hapa wengine unafanya kazi mwezi mmoja mbili inaisha. Na mimi sikusema mpige magoti, aki usipige magoti. Inua tu mikono mbele za Yesu. Ukipeana maisha kwa Yesu, wewe hata umefanya mzuri kukuja uokoke. Accident ile iko mbele yako, ile iko mbele yako ni Mungu tu. Lakini kwa sababu Yesu anapeana funguo, akuondolee hiyo. In Jesus name.
Amen.
Wamebaki watu wawili. Yesu anakuita. Yesu anawaita. Yesu anaita roho yako. Yesu anaita roho yako. Yesu anataka hiyo roho yako isipotee. Yesu anataka hiyo roho yako isipotee. Thank you Jesus. Thank you Father. Na kwa sababu kila mmoja amenisikia, inua mikono yako mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, funga macho. Nyinyi mmetokea kuokoka, hao wengine wamefungueni macho. Sema, Bwana Yesu, nisamee dhambi na makosa. Kuanzia leo nimeokoka. Shetani sikutaki, mimi ni wa Yesu. Bwana Yesu, futa majina yangu kwa kitabu cha hukumu, uniandike kwa kitabu cha uzima wa milele. Kwa jina la Yesu nimeokoka na kuamini. Baba, ni asante sababu ya wapendwa Mungu wameokoka. Wasamee dhambi kabisa na watakaze. Wape neema ya kudumisha wokovu na utakatifu na kukaa kwenye njia zako. Kwa Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awape neema, mdumishe wokovu na utakatifu. Msirudi nyuma. After service nitawaona. After service. Huyo ako nyuma yako mwambie after service. Nitakuona after service. Leo acha tu ende hasara. After service unione uondokee hiyo sumu imewekwa hapo mbele. Hapo mbele. After service nitawaona pale. Mungu awabariki. Nisalimieni nyinyi watu wazuri. Nisalimieni. God bless you. Karibuni kwa wokovu. Na wewe usipotee tena. Si tuliomba vita ikaisha kwa kazi. Usipotee tena. Na uokoke kabisa. Ukunywage chai peke yake. Na uokoke, utumikie Mungu. Pigieni Yesu makofi yale mazuri. Kwa sababu ya hiyo yote, Baba twasema. Fungua moyo wako mwambie Bwana Yesu, asante. Asante ewe Mungu wangu. Afadhali kumshukuru Mungu. Kuna mtu hapa atabarikiwa na ataninunulia spika kubwa ya kuhubiri.
Amen.
Hiyo kubwa.
Amen.
Andika mahali, andika tu mahali. Andika mahali kuna mwenye atabarikiwa na ataniambia, pastor, twende kwa duka, twende tukuje na hii.
Hiyo itakuwa funguo kubwa katika familia yao, hawataamini.
Amen. Amen.
God bless you.
Amen.
Asante. Basi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha Neno Lililo Hai, majina yangu naitwa Pastor Jacob. Nashukuru kwa sababu ya muda wako ambao umetenga kufuatana nasi au kuandamana nasi kwa kipindi hiki. Wewe umetutazama kwa YouTube, pale Instagram na Facebook. Mungu sima akubariki na akutende mema. Iwapo ungependa kutuandikia, namba ya simu inapita hapo chini ya runinga au chini ya simu yako hapo. Unaweza ukatuandikia ukatuambia unaitwa nani, uko wapi na kipindi hiki kinakubariki na njia gani. Na iwapo ungependa kututembelea, kanisa letu liko Nkubu, Jesus Winner Ministry Branch. Tuko under our Bishop Edward Mwai akiwa kule Nairobi headquarters, the only headquarter. Na ikiwa ungependa kututembelea, sisi tuko hapa Meru County, Nkubu, na hapo ndipo tunapatikana opposite kiwanja ya Shabaha Grounds, na upande mwingine hospitali ya GK Dispensary. Every Sunday tuko hapa, na Tuesday na Wednesday siku za huduma, uponyaji na ukombozi. Njoo na uje ukitarajia kwa Bwana na Mungu atakubariki. Hadi wakati mwingine, neno linaendelea. God bless you. Shalom, shalom. Tumpe Yesu sadaka nzuri.